Nikukaribishe tu na twende moja kwa moja kwenye mada kwamba majina haya hupaswi kabisa kumpa mtoto wako wa kike. Mfano neno tabu au jina Tabu, maana yake ni shida au mateso. Sasa kwa nini umpe mtoto jina ambalo linaelezea shida shida au mateso? Kuna wengine wanampa mtoto wake shida moja kwa moja, maana yake ni matatizo. Kwa hiyo haya ni majina ambayo yanafaa kukemewa na hayapaswi kuwepo kabisa kwenye matumizi. Hivyo basi naomba ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho, uendelee kupata majina mengine unaona ni mazuri lakini yana maana mbaya. Kwa hiyo naomba unifollow lakini usubscribe. Nyingine ni masikitiko au sikitiko, maana yake inahusiana na huzuni au misiba. Kwa hiyo ni majina ambayo hayafai kabisa kupewa mtoto wako wa kike unayempenda, unayemthamini. Lingine ni Cecilia. Hili ni jina la Kilatini, maana yake ya asili ni kipofu. Kwa hiyo jina ni zuri Cecilia, na watu wengi najua wanaitwa Cecilia, lakini maana yake ni hiyo, maana yake sio nzuri. Kwa nini umuite mtoto kipofu? La, hapana. Kwa hiyo kuna majina mengi hapa yatakayokushangaza, fuatilia na mimi mwanzo mpaka mwisho. Lingine ni Claudia. Ili ni asili yake ni Kilatini, maana yake asili ni mlemavu au mtu aliye na dosari. Kwa hiyo Claudia, watoto wengi wanaitwa Claudia, lakini kiasilia maana yake sio nzuri. Kwa hivyo basi yafaa ubadilishe au utumie jina lingine ambalo linampa mtoto maana nzuri. Jina lingine ni Jezebel. Hili limetoka na Kibiblia, lakini pia lina asili ya Kiebrania. Mtu anayehusishwa na tabia mbaya na uovu katika Biblia basi alikuwa anaitwa Jezebel, alikuwa ni wa kike. Kwa hiyo tafuteni majina mazuri yenye matamshi sawa, lakini pia yawe na maana nzuri. Haya, tunaendelea. Jina lingine ni Lilith. Hii ni asili yake ni Kiebrania, na katika baadhi ya simulizi Lilith ni mtu mwenye roho mbaya au pepo wa usiku. Kwa hiyo hili ni jina la kike. Huyu Lilith ni wa kike. Kwa hiyo majina yanafaa kuwa makini na kuzingatia mno mno mno. Kuna majina ya matamshi mazuri lakini maana yake ni mbaya. So usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Tunaendelea. Kuna Kiza. Yes, Kiza maana yake nyingine ni giza au kutokuwepo kwa mwanga. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo hayafai kabisa. Usimuite mtoto Kiza. Why Kiza? Mwite mtoto majina yenye asili ya upendo, amani, furaha, maendeleo na kumtukuza Mungu. Malori, hili ni jina la Kiingereza lakini lina asili ya Kifaransa. Maana yake ni bahati mbaya au mtu wa mikosi. Mwite mtoto Lori, Malori. No. Sio jina zuri. So tunaendelea tena mbele, majina ni mengi na mengine kama nilivyokuambia yatakushangaza, ni majina mazuri tumeyazoea, lakini kumbe maana yake sio nzuri. Perdita, hili ni jina la Kilatini au Kiingereza, lakini maana yake ni aliyepotea. Kwa hiyo mtoto jina zuri Perdita, lakini no, maana mbaya, aliyepotea. Okay, jina lingine ni Sidera. Ili lina asili ya Kilatini na maana yake ni nyota za bahati mbaya, yani zile astrological meaning kwa wale Waingereza ambao wanaelewa habari za nyota. Hata sisi Waswahili tunajua habari za nyota, basi zile nyota za bahati mbaya ndo zinaitwa Sidera. Kwa hiyo sio jina zuri kumpa mtoto wako mzuri mpendwa. Haya, jina lingine ni Morgana au Morgana. Haya, asili yake ni Celtic, lakini hii inahusishwa na uchawi na usaliti. Umepata hiyo eh? Yes. Kwa hiyo Morgana, no, sio zuri. Jina hilo linahusishwa na uchawi na usaliti. Kwa hiyo nashangaa mtoto ana tabia fulani fulani, kumbe umempa jina ambalo linasadifu mambo mabaya. Haya, jina lingine ni Dolores. Dolores. Asili yake ni Kihispania, lakini maana yake ni maumivu au mateso. Kwa hiyo Dolores sio zuri kabisa kumpa mtoto jina la design hiyo hapo. Tunaendelea kwenye jina lingine ambalo ni nani? Ni Belladonna. Jina zuri kabisa, linatamkwa vizuri. Belladonna, Bella, Belladonna Kiitaliano, lakini maana yake ni mmea wa sumu, maana yake ni mrembo wa mauti. Wengine wamejitafsiri kama mrembo wa mauti, maana yake kwamba huyu Belladonna alikuwa ni mzuri au kitu kizuri kiasi kwamba ni kirembo, lakini kinasababisha mauti. Kwa hiyo Belladonna not nice kabisa. Haya, Raven jina lingine.
Raven, hiki ni Kiingereza na Raven kwa Kiingereza ni kunguru ambaye anahusishwa na kifo na ishara ya mikosi. Kuna wale kunguru fulani wanahusishwa na kwenye ishara kwamba ukimuona pengine basi kunakuwa na vitu fulani fulani vya mikosi. Kwa hiyo Raven sio jina zuri kumpa mtoto wako wa kike. Haya. Lakini pia iko video ya majina ambayo hufai kumpa mtoto wako wa kiume na yenyewe ipo hapa hapa kwenye channel yangu, nitakuwekea mwishoni utaiona. Haya, tunaendelea na Hagar. Hagar Kiebrania maana yake kukimbia au mtu wa kuhamahama. Pia katika Biblia ana historia ya huzuni. Kwa hiyo ile neno Hagar au Hagar sio zuri kumpa mtoto wako wa kike, na lenyewe linakuwa na historia mbaya ya kuhamahama, kukimbia, mtu ambaye unakuwa hutulii wewe. Lingine ni Lamia, ili lina asili ya Kiarabu, maana yake wakati mwingine hutafsiriwa kama giza au giza la usiku, ndio linaitwa Lamia. Kwa hiyo wale ambao mnajua Kiarabu mtaangalia jina hili Lamia, na lenyewe sio mzuri kumpa mtoto wako wa kike. Peleka mtoto wako madrasa, mpe majina mazuri, akue kwenye kimo na kumpendeza Mungu. Haya, Vespera, hili ni la Kilatini, maana yake giza la jioni au ishara ya mwisho au mwisho wa maisha. Vespera na lenyewe sio jina zuri kumpa mtoto wako wa kike. Haya ni majina jamani, yapo, msishangae. Kuna watu wamewapa watoto wao majina haya. Kwa hiyo sio mbaya ukiamua kumbadilisha mtoto kama unaona majina yake hayana maana nzuri. Atalia, hili ni jina malkia aliyeua familia ya kifalme ili atawale yeye, ndio anaitwa Atalia. Kwa hiyo pia kuna majina yana historia ambazo sio nzuri, pengine zinaweza zikasababisha maafa pia kwa mtoto wako, akawa na roho fulani fulani hivi ambazo sio nzuri na hazifai. Haya, Mikal au Mika, binti wa mfalme Sauli aliyemdharau Daudi katika ibada. Kwa hiyo pia mtoto anaweza kuona anadharau sana mtoto huyu, kumbe historia ya jina lake linahusiana na nini? Na dharau. Kwa hiyo sio jina zuri kumpa mtoto wako. Haya, jina lingine ni Delila. Yes, Delila ni mwanamke aliyemsaliti Samsoni kwa adui zake. Samsoni alikuwa ni mtu wake, ni mume wake, lakini yeye alienda kumsaliti. Kwa hiyo hizi tabia fulani hivi za usaliti usaliti sio nzuri, na ndio maana haifai kumpa mtoto wako jina hili la Delila. Maana yake huyu ni mwanamke aliyemsaliti, msaliti kabisa. Jina lingine ni Nadama. Nadama maana yake majuto, kama vile kujuta kwa makosa makubwa. Kwa hiyo Nadama hili ni jina la Kiislamu nafikiri, au la kote kote linaweza likatumika, lakini sio jina zuri kumpa mtoto, maana yake ni majuto. Haya, jina lingine ni Harbia. Harbia maana yake mwanamke wa vita au anayependa vita. Utakuta mtoto anapenda ugomvi huyu, lakini jina lake je, lina asili gani? Maana yake ni mwanamke anayependa vita. Kwa hiyo usiache kunifollow, usiache kusubscribe kwenye hii channel, inakujuza na kukuletea mambo mengi mazuri. Na tunamalizia na nifaka, maana yake unafiki, mtu mwenye tabia ya unafiki, nifaka. Kwa hiyo sio zuri.